Let's now take a look at what is happening in the campaign for the by-elections that will be held as soon. And a section of opposition leaders say the Kenya Kwanza government has failed to deliver on its mandate and it's hoodwinking Kenyans with the recent wave of empowerment projects overseen by leaders allied to the president. Speaking at Ikoli Market in Malava while drumming up support for DAPK candidate Seth Panyako, the party leader Eugene Wamalwa accused the government of not only failing to deliver on its mandate, but also hoodwinking Kenyans.
Siku unasikia watu wameitwa State House, wamechukua watu 5,000 kutoka kaunti hiyo, kila mtu akikanyaga huko 10,000 kumi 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 wanapewa. Kila siku unasikia kuna kikundi fulani bodaboda sasa wamechukuliwa wachache, wanapewa 10,000 kumi. Ruto anatumia 60 million every day on every delegation. Sasa tunasema Bwana Ruto, hii vitu unasema ati empowerment, sababu unapeana handouts kwa watu wachache. Leo nataka nikwambie hapa Ikoli, hata ujaribu namna gani, Wakenya washaamua Ruto must, Ruto must, aende asiende jamani.
Still in politics, ODM delegates from Kakamega